So the key word here ni kwamba katika kusimamia rasilimali za maji, mdau should be the priority. Otherwise peke yetu hatuwezi. Tutakuja na ma theodolite na manini yale mavifaa ya mhandisi pale, lakini kama hujashirikisha wenyewe utakwama.
Lazima nikwambie ukweli, nimewahakikishia kwamba kwa kweli you deserve, yani congratulations zote, kwa sababu ni watu wamewezeshwa kidogo, lakini wameweza kujiongeza.
Nianze na kutoa pongezi sana kwa wadau ambao wamewezesha, kwa mfano SLM, Mamlaka ya Maji Safi Jiji la Tanga, tangu tulivyoanzisha 2013 wameweza kuwezesha tukasimama na tukafanya mambo. Serikali nayo tunaishukuru kwa sababu imetusapoti sana. Mara kwa mara serikali inakuja kuona. Ametutembelea Waziri Kamwelwe alivyokuwa waziri wa maji, lakini vile vile alitembelea Katibu Mkuu Kitila Mkumbo, lakini vile vile pia ametutembelea Mheshimiwa Makame Mbarawa, waziri wa maji mwenyewe. Ameona uhalisia juhudi ambazo tunazifanya. Hilo ni la kwanza, tunawapongeza sana. Lakini vile vile mabonde walitutembelea kuja kuona tunavyofanya, kujifunza, na hatimaye wakaahidi na sisi tukajifunze kwao. Leo hii ugeni huu umekuja kwa maana kuna kitu kinafanyika. Hilo ni jambo kubwa la kuipongeza serikali. Sasa wito wetu kwa serikali, tuone hiki tunachokifanya kisiishie hapa, kwa sababu tayari imeonyesha njia,
Walituonyesha kwamba sisi hapa kwenye mto wetu, kabla hatujaja hapa, mto ulikuwa saa zote unabeba tope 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 tope, lakini sasa hivi mtu anaweza akachota yale maji akanywa na wanakunywa.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna mission ilikuwa kupitia ile mradi wa ule wa SLM, ilienda mpaka kule Mto Zigi, tukakuta wale wachimba madini walivyojua tu, alafu wana connection, yani network ni kubwa, walivyojua tu kwamba tutaenda, tulikuta wamepotea, lakini unakuta signs kwamba there are activities going on. Kwa hiyo kama bonde wamekuja na utaratibu wa kuongea nao, nadhani hicho ndo tulikikosa kwenye ile approach ya mwanzo.
Kwa mfano mita 60. Sasa bwana, tukichukua mita 5 10 hapo tukasema hapa hakuna kitu akachofanyika, mto wote. Baada ya hapo tunapanda sasa iliki, pilipili manga na mazao mengine ya kudumu ambayo basically ni miti, lakini vile vile inawasaidia kupata nini? Kipato. Kwa hiyo watu wakavutika kweli kweli, wasema hao sio ndio mambo yenyewe sasa. Mpaka mzee mmoja alikuwepo pale aliyasalenda kabisa shamba lake, hakuna kulima mahindi wala nini, ila sasa napanda ni pilipili manga, si ndio?
kwa sababu Watanzania walioko wengi wanaishi karibu na vyanzo vya maji, na changamoto kubwa mwananchi kumuondoa katika sheria ile ya mita 60 imekuwa ni changamoto kubwa. Rais wa Jamhuri alikuwa akilipigia kelele sana. Kwa hiyo leo hii kupitia mradi huu ambao wenyewe wataalamu mmekuja mmeona inawezekana kwa sheria ya mita 60 wakaacha mita 5 au kwa mito mikubwa mita 10, lakini mita 55 au mita 50 zikawezeshwa kupanda mazao ambayo yataongeza kipato, lakini pia bila kuathiri mazingira. Hili jambo, wito kwa serikali lichukuliwe kama sera sasa. Tuone Tanzania nzima inawezekana, wananchi wakielimishwa wanaweza wakatunza mazingira, lakini wakaendelea kuishi bila athari yoyote ya kuondoka katika maeneo ya mito.
Na tunashukuru wananchi wamekuwa very positive kwenye ushirikishwaji, hasa kwenye kulinda vyanzo vya maji katika mto Zigi. Vimeanzishwa vikundi, vikundi vinawezeshwa kwenye uzalishaji, vinashiriki kwenye uzalishaji, vinaona tija ya kulinda, na kwa kweli hata kwenye shughuli mbalimbali za sherehe za kitaifa, za kimkoa, za wilaya, tunawashirikisha vile vikundi vinakuja kufanya demonstration